Mbunge wa jimbo la Ilemela ambaye pia ni naibu waziri wa ardhi, nyumba na maendeleo ya makazi, Dr. Angeline Mabula, pamoja na mkurugenzi wa manispaa ya Ilemela, wakuu wa idara na watendaji wamekutana na wenyeviti wa serikali za mitaa ili kujadili suala la utekelezaji ujenzi wa madarasa ya sekondari. Wilaya ya Ilemela inaundwa na mitaa 171 ambayo hutoka katika kata 19 zinazounda jimbo na manispaa. Dr. Severin Lalika ni mkuu wa wilaya Ilemela.
Kikao hiki, niwe mkweli, ni kikao cha Mheshimiwa mbunge. Aliona kwamba ni jambo jema akiwa amepata nafasi ya kuja kufanya kazi kanda ya Ziwa, aonane na wenye viti wote wa mitaa. Kama tulivyowaambia kwamba kikao hiki ni cha shughuli za maendeleo, si ndio? Ndio. Mheshimiwa mbunge anajua hivyo, mimi najua hivyo na meza kuu kwa jumla, na kwamba sisi kama ambavyo Mheshimiwa Rais amekuwa akisema siku zote kwamba maendeleo, swala la maendeleo halina itikadi. Wote tupo kwa ajili ya kufanya shughuli za maendeleo ya wilaya yetu. Nieleze jambo moja tu muhimu la wilaya yetu, hata kama sijasema, nasikia mmoja wenu wanasema hivi, maana wapo wengi, wanasema huyu anataka kuzungumza habari za vyumba vya madarasa. Sasa hivi sekondari usicheze mbali, nitataka unipe idadi ya maboma kamili ambayo nitakayo nikabidhiwe tarehe 28.
Kimsingi mahitaji yetu kwa hali halisi tunahitaji jumla ya vyumba 340, lakini misingi ambayo tumeichimba iko 85. Misingi hii ndio tunayo, yani imeshachimbwa na imeshajengwa. Lakini vyumba vya madarasa ambavyo vimejengwa ambavyo tunategemea kuendelea kuvikamilisha idadi yake ni 35, ambavyo vingi viko kwenye lenta na kukamilisha hanam na kadhalika. Wale ambao wamekamilisha kabisa, ambao sasa hivi kwa maana halmashauri inaendelea kukamilisha liwe darasa kamili, viko 12.
Taarifa za kata kuhusu ujenzi wa sekondari.
Manuel Michael, mwenyekiti wa mtaa wa Bukengwa, kata ya Ilemela. Pamoja na maelezo mazuri ya mkuu wa wilaya, mwenyekiti, unapoenda kudai pesa, yani tumekuwa kama vibaraka, unaenda kumpigia magoti mfadhili na mwananchi, maana ile hela ni ya kuongea na mwananchi akubaliane na maneno yako ndio akupe hiyo hela. Asipokubaliana na maneno yako anakwambia bwana, elimu ni bure, nenda zako huko. Sasa anapokuambia hivyo, kuna sehemu ya kumpeleka.
Tunaweza. Sasa ni nini tukifanye? Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi nakushukuru ulipokuja kwenye wadisi yetu ulitupa maelekezo. Ulitupa maelekezo namna gani ya kufanya kazi hii ili tuende kwenye maendeleo. Na hata hivyo, pamoja na mambo yote hayo, sisi tumekuwa bega kwa bega na mheshimiwa diwani wetu kuhakikisha kila siku mawazo yetu, akili zetu tunazielekeza kwenye ujenzi wa sekondari.
Mjumbe wa kamati kuu CCM Taifa na mwenyekiti UVCCM Taifa Harry Dennis James, pamoja na kuwa mkazi wa Ilemela, lakini pia awali amefanya kazi na wenyeviti wote hawa akiwa katibu wa mbunge wa jimbo la Ilemela na mwenyekiti wa UVCCM wilaya Ilemela, akawa na neno hapa.
Ndugu zangu, kwanza kabisa niwapongeze ndugu wenyeviti wa mitaa. Ndugu mkuu wa wilaya, nataka nikwambie, mimi nilikuwa kiongozi wa kisiasa kwenye wilaya hii, nimeshiriki kwenye kampeni za wote hao ambao unawaona hapa, wa Chadema kama hatukushindana kwa hoja, wa CCM kama hatukupambana kwenye kampeni, wote hao tunajuana vizuri sana. Lakini baada ya pale ikatokea mimi nikawa nimeaminiwa kufanya kazi ya kuratibu shughuli za ofisi ya mbunge. Wote hawa, hakuna mtaa wa Chadema wala wa CCM ambao mbunge aliitwa sikwenda kwa niaba yake. Hakuna mkutano wa wananchi ambao mbunge alitakiwa sikwenda kwa niaba yake. Hakuna sehemu ambapo kuna shughuli ya maendeleo walihitaji ushiriki wa ofisi ya mbunge sikwenda. Kwa hiyo kila mwenyekiti humu ndani anajua ni namna gani tulishirikiana kufanya kazi ya maendeleo. Lakini pia tulijenga msingi, ndugu mkuu wa wilaya, tulijenga msingi wa kwamba uchaguzi ulikwisha, sasa ni kazi. Na hiyo ilitusaidia. Huyu mwenyekiti wa Kiseke hapa ni mtu wa Chadema, lakini naweza kukuambia ni kwa namna gani tumeshirikiana kwenye mtaa wake. Ukienda kwenye mitaa sio ya Bugogwa kule, ukija Kirumba, ukija wapi. Kwetu sisi baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu 2015, ajenda ilibaki kuwa ni nini? Maendeleo.
Sasa viongozi wa chama uzuri mko hapa. Nimesikitishwa sana na hichi kinachotokea kwenye mtaa wa ndugu yetu pale, nadhani Nyamwilekerwa Nundu. Nataka niwaambieni ndugu zangu, mimi siku moja nilikuwa kwenye kampeni Arusha, maneno yangu yakageuzwa hivi, kaonekana nimeingiza siasa kwenye maendeleo. Niliomba radhi nchi nzima. Niliomba radhi nchi nzima. Rais wetu kaishajipambanua kwamba maendeleo hayana nini? Chama. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anafanya jambo kwa maslahi ya wananchi, mtu yoyote ambaye anafanya maendeleo kwa maslahi ya wananchi, hatutakiwi kumshika miguu. Jukumu letu ni kumshauri, kumsaidia, kumwezesha na kumpa utaratibu bora wa kufanya kazi hiyo ya maendeleo. Tukikwamishana, hatumkwamishi yeye, tunakwamisha wananchi wanaohitaji huduma yake. Na ndio maana leo mnaona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na baraza lake la mawaziri wakina Mama Mabula hawa, maendeleo wanapeleka kwenye jimbo la upinzani, maendeleo yanakwenda kwenye jimbo la CCM, maendeleo yanakwenda kwenye halmashauri ya CCM, maendeleo yanakwenda kwenye halmashauri ya upinzani, maendeleo yanakwenda. Sasa haiwezekani kwenye ngazi ya kitaifa wafanye hivyo, halafu tuje tawini huku sio kwenye mtaa tunakuta kuna ubaguzi huu wa kisiasa. Hili jambo viongozi wa chama kama mko hapa, jambo hili halikubaliki. Na mimi kama mjumbe wa kamati kuu ya CCM nataka niwaambieni, kama hamtulichukulia hatua, mtachukuliwa hatua nyinyi, kwa sababu ni kinyume cha sera na kinyume cha mwelekeo wa chama.
Baada ya kusikiliza mambo kadha wa kadha yaliyozungumzwa na wajumbe hawa, hatimaye mbunge wa jimbo hilo Dr. Angeline Mabula akatolea ufafanuzi baadhi ya mambo.
Kata zote, lakini nimekuwa nikifanya mikutano ya hadhara katika kata zote, na mingine wanakwenda kwa ajili ya matatizo kutatua, lakini nyingine wanakwenda kwa ajili ya kusikiliza kero. Na hili nimekuwa nikilifanya wakati mwingine tunapokaribia kwenda bungeni, ili walau upate hoja ya kuipeleka, kwa sababu unapokuwa mwakilishi hupeleki mawazo yako, unapeleka mawazo ya wale wanaokuwakilisha. Japokuwa tulikuwa tunakutana nao kwenye vikao vya mitaa yao au kwenye kata yao tunapokuwa tumekwenda, lakini tulikuwa hatujawahi kukaa pamoja kama ilivyo. Kwenye swala la elimu nadhani tulikubaliana, na hata nilipoingia madarakani, kitu cha kwanza Mheshimiwa Mstahiki Meya, nakumbuka niliitisha harambee ambayo ilikuwa imelenga kwenye miundombinu ya elimu, afya na mambo mengine, na tukasema kwamba tunaanza na elimu, na wadau wengi sana walishiriki katika kuhakikisha hilo tunafanikiwa. Ila msingi, kwa sababu kazi mimi ninayoifanya, kuna mjumbe mmoja akauliza habari ya mfuko wa jimbo unafanyaje na nini. Kazi mimi ninayoifanya ni kwenda kwa wadau kutafuta namna ya kuwezesha, na ndio maana hata ninaposema kwamba jengeni misingi mbunge ataleta, nina uhakika kwa sababu ya mahusiano nilionayo na taasisi mbalimbali, na hata ukibisha hodi unaona wanakusaidia. Kuna mjumbe mmoja kaongelea anataka kujua mfuko wa mbunge wa jimbo unafanya nini katika zoezi hili. Angependa sana mfuko huo utumike kusafirisha matofali. Naomba nikwambie, kazi ya mfuko wa jimbo sio hiyo unayosema wewe. Kazi ya mfuko wa jimbo ni kuchochea maendeleo kwenye maeneo na sio kwenda kugharamia usafiri. Na mfuko wa jimbo nikikwambia, mpaka sasa kwa miaka yote mitatu ambayo nimekaa, tumepokea milioni 222 174,410. Lakini kutoka foundation ya Angeline ambapo nahusisha na wadau na za mfuko zingine za kwangu mwenyewe, tuna milioni 521,862 ambazo zimetokana na ushawishi katika taasisi mbalimbali, makampuni yale ya mabati, wote wanashiriki, wameshirikiana wote vizuri, ndio maana inakuja 500 na. Lakini katika taarifa ambazo natoa, mwaka jana nilitoa na mwaka huu nitatoa, huwa naonyesha pia zilizotoka kwa wafadhili ni ngapi ambazo zimekwenda kuingia kwenye mfuko wa Angeline Foundation nafanya. Sababu mimi sifanyi biashara. Ile taasisi ni taasisi ya maendeleo ambayo inasaidia ofisi ya mbunge kuchochea maendeleo. Ingekuwa kama tunasimamia tu mfuko wa jimbo wenye milioni 222, tusingefika popote hapa tulipo, tusingeweza kufika.
Wajumbe wote wamekubaliana kuongeza spidi ama kasi katika utekelezaji agizo, lakini pia kuongeza uelimishaji wananchi kuhusu umuhimu na maana ya uchangiaji maendeleo yao. Mimi ni Edmond Ruta, Barmedastv.